Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala khairi khalqihi wa afdalil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu Waislam, somo letu la leo tunaingia linakuwa somo la namba 145, na katika lile somo letu lililopita tulifikia habari za yule mfalme Namrudi laanatullah alayhi aliyetayarisha moto ili amchome Nabii Ibrahim. Basi ilipokuwa tayari sasa achomwe, ndio viumbe vyote vikapiga kelele kumsikitikia Nabii Ibrahim alayhi salam. Viumbe vilivyokuwa si binadamu kama malaika, wanyama, ndege, wadudu, hao viumbe vilivyokuwa sio binadamu vikapiga kelele kumsikitikia Nabii Ibrahim alayhi salam kuwa anachomwa. Ndipo Mwenyezi Mungu akawaambia viumbe vyake, kama nyinyi mnaweza kumsaidia, nendeni mkamsaidieni. Ndipo akateremka Jibril alayhi salam. Alipokwisha wekwa sasa Nabii Ibrahim alayhi salam katika kitako cha ile panda ili arushwe atupwe kwenye moto, kwa ajili ule moto ulikuwa mkubwa na mkali, hausogeleki. Hawakujua vipi namna ya kumtupa Nabii Ibrahim, kumtia katika ule moto. Ndipo alipokuja nani huyu Ibilisi laanatullah alayhi, akawafundisha namna kutengeneza panda. Basi akaja Jibril mpaka kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, akamwambia, ya Ibrahim, hawa sasa wanataka kukuchoma moto. Yes, kuna msaada wowote nikusaidie? Sisi tuko tayari, malaika tutakusaidia. Akasema Nabii Ibrahim alayhi salam kumjibu Jibril kwamba nakushukuru kwa hakika msaada wako sina haja nao, wala kwa kiumbe chochote sina haja msaada wake. Msaada naotaka mimi basi atakaoweza kunisaidia mimi, hakuna kiumbe chochote atakachoweza kunisaidia mimi isipokuwa Mola wangu na Mola wako. Yeye ndio muweza wa kuniokoa mimi katika balaa hili lililo kweli. Nabii Ibrahim alayhi salam anamwambia Jibril maneno haya kwa ile yakini yake ilivyokuwa kubwa juu ya Mola wake, ile imani yake. Manake anajua kiumbe hawezi kufanya kitu chochote. Kheri na shari zote zinatokana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio muweza wa kufanya kitu chochote. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema kwamba wakusanyike viumbe vyote vya mbinguni na ardhini ili wamnufaishe mtu, wamsaidie mtu, wamnufaishe manufaa. Kama hataki Mwenyezi Mungu hawataweza. Viumbe vyote wakusanyike wamsaidie yule mtu mmoja, na ikiwa Mwenyezi Mungu hataki, basi hawataweza viumbe hao wote kumsaidia kwa kumnufaisha kitu chochote. Na ikiwa wakusanyike vile vile viumbe vyote mbinguni na ardhini ili wamdhuru yule mtu, kama Mwenyezi Mungu hataki, basi hawataweza kumdhuru ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Nabii Ibrahim yakini yake ilikuwa kubwa sana kwa Mola wake na imani yake kubwa sana, kama tulivyotaja ile aya ya Surat Al-An'am iliyosema, wakadhalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi liyakuna minal muqinin. Hivi ndivyo tulivyomuonyesha Ibrahim ufalme wetu wa mbingu na ardhi ili awe mwenye yakini kubwa juu yetu sisi, awe na imani yake kubwa.
Kwa hiyo imani yake ilikuwa kubwa sana kwa Mola wake Nabii Ibrahim. Basi Jibril akaondoka, hakuweza kufanya kitu chochote. Ndipo wale wakaivuta ile panda wakamrusha Nabii Ibrahim alayhi salam katika moto. Mwenyezi Mungu akauamrisha moto katika Surati Al-Anbiya, akasema ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa baridi na amani na usalama juu ya Ibrahim, usimuunguze, uwe wa baridi. Kuni bardan wa salaman ala Ibrahim, ewe moto kuwa wa baridi na salama juu ya Ibrahim. Moto ukaitika amri za Mwenyezi Mungu, ukawa wa baridi. Aliporushwa Nabii Ibrahim akadakwa na Jibril alayhi salam, akamweka katika kiti katikati ya moto, akamweka. Moto ukawa baridi, haukufaa kazi yoyote ule moto. Wakamuona Nabii Ibrahim alayhi salam amekaa kwenye kiti, kavishwa joho, tena kaja nalo Jibril alayhi salam lile joho kutoka peponi. Huu sasa mtihani wa mwanzo aliofanyiwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Kuhusu hii mitihani iliyotajwa, baadhi ya mitihani iliyotajwa, huu ni mmoja wa aliyosubiri, aliyovumilia kwa ule moto wa yule maluni Namrudi kutaka kumuunguza. Basi alivumilia, alisema hata akiniunguza mimi nitakufa katika sabili la. Huu ni mtihani kanifanyia Mola wangu na mimi ninavumilia. Basi huu ni baadhi ya mtihani aliyofanyiwa. Kuhusu mfalme huyu na yaliyotokea baada ya pale tutayataja tukifika katika aya zilizotaja habari za huyu Namrudi, insha Allah, Mwenyezi Mungu akituweka hai. Huu ni mtihani wa kwanza. Mtihani wa pili uliokuwa mkubwa vile vile ni kumchinja mtoto wake Nabii Ibrahim, nani, Ismail alayhi salam. Aliota ndoto Nabii Ibrahim, na ndoto za manabii ndiyo wahi, ndiyo amri inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kaota anamchinja mtoto wake Ismail, na Ismail ndo alikuwa mtoto wake mmoja tu hapo mwanzo, ndio wa mwanzo huyo, na huyo huyo mmoja anampenda, tunda la moyo wake. Akaota kuwa anamchinja. Alipoota akajua kwa hii sasa amri inakuja kwa Mola wangu, ameniambia nimchinje mtoto wangu, lazima mchinje. Huo sasa vile vile mtihani mkubwa, si mdogo. Mtu naambiwa chinja mtoto wako. Basi vile vile alivumilia, akatii amri ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia mtoto wake siku hiyo, haya, funga safari, twenzetu, na haja na wewe. Akachukua kisu chake akakinoa, wakaondoka yeye na mtoto wake mpaka hapo mahali alipofika. Akamwambia mtoto wake, ye mwanangu, mimi nimeota na kuchinja. Kwa hiyo nimepata amri hii, ni wahi umetoka kwa Mwenyezi Mungu nikuchinje. Je, unasemaje mtoto wangu kuhusu jambo hili? Na mtoto naye akafuata nyayo za baba yake vile vile, akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, ewe baba yangu fanya unavyoamrishwa na Mola wako, na insha Allah utanikuta mimi miongoni mwa wenye kusubiri, wenye kuvumilia. Basi Nabii Ibrahim alayhi salam akamlaza mtoto wake chini pale, Chukua kisu anataka kumchinja. Amri ya Mwenyezi Mungu. Mtihani huo sasa mwingine anaofanyiwa na Mwenyezi Mungu, hakupinga wala hakunung'unika. Mtoto wake anataka kumchinja. Hapo hapo akateremka Jibril alayhi salam na kondoo. An ya Ibrahim laqad saddaqta ruya, ya kwamba ewe Ibrahim, ndoto yako ni ya kweli, umeamrishwa na Mola wako mchinje. Fafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidia mtoto wake kwa uchinjo uliokuwa mkubwa kabisa. Mtu maanake ile kuchinja mtoto wake ni kitu kikubwa, mtu kuchinja mtoto wake. Ndipo alipokuja Jibril alayhi salam na kondoo akamwambia Ibrahim kwamba kweli ndoto yako umesadikisha, salamu hizi zinakuja kwa Mola wako, anakwambia kuwa mtihani aliyokufanyia umefaulu, umepasi. Kwa hiyo badala ya kumchinja mtoto wako, shika kondoo huyu mchinje badili ya mtoto wako. Huu ni mtihani mwingine sasa uliokuwa mkubwa katika hii mitihani iliyotajwa katika aya hii. Ndio hii sisi Waislamu wanapokwenda kuhiji Maka lazima achinje kondoo, achinje mnyama, ikiwa mbuzi, ikiwa kondoo, ikiwa ng'ombe, kufuata mila ya Ibrahim, dini ya Nabii Ibrahim. Hii dini tulionayo sisi ni dini ya Ibrahim. Dini ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni dini ya Nabii Ibrahim. Millata abikum Ibrahima huwa sammakumul muslimina min qabl. Hii ni dini ya Kiislamu hii. Huwa alladhi millata abikum Ibrahim, dini ya baba yenu Ibrahim. Huwa alladhi sammakumul muslimina, yeye ndio aliyokuiteni muwe Waislamu. Kwa hiyo dini hii tulionayo ni dini, ndio kama tunavyosema dini zote za Mwenyezi Mungu ni za Kiislamu. Hakuna dini ya Kiyahudi, haikuwepo dini ya Kiyahudi wala dini ya Kinasara wala dini ya kipagani wala nini. Dini ya Mwenyezi Mungu ni moja tangu manabii wake wote, ambapo Manasara wamedai, wamesema kwamba Ibrahim alikuwa Mkristo, na Mayahudi wakadai wakasema kuwa Ibrahim alikuwa Myahudi. Tutaona katika aya hizi katika aya za sura hii Al-Baqara jinsi wanavyoshindana Mayahudi na Manasara kujidaia kuwa wao walikuwa katika dini ya Nabii Ibrahim. Tutaona sisi, hatujafikia hapa, si mahali pake pa kutaja habari hizi. Basi hii ndiyo baadhi ya mitihani aliyofanyiwa Nabii Ibrahim alayhi salam, akavumilia. Vile vile mtihani mwingine wa kutahiriwa Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim ndiye mtu wa mwanzo kutahiriwa na ndiye mtu wa mwanzo kuotwa mvi. Hizi mvi kabla Nabii Ibrahim alayhi salam ilikuwa hakuna mvi. Basi akapata vile vile amri ajitahiri, na usemi kuna kauli mbili. Kauli ya kwanza kwamba alivyojitahiri alikuwa na umri wa miaka 120, na kauli ya pili kwamba alikuwa na umri wa miaka 80, na usemi kwamba amejitahiri mwenyewe yeye Ibrahim alayhi, Nabii Ibrahim alayhi salam kajitahiri mwenyewe. Hii ni baadhi ya mitihani. Halafu mitihani ya kuhama kutoka kwao Sham kuja Maka, kuja kuijenga ile Kaaba.
Kaacha jamaa zake, ndugu zake, mji wake, maisha yake, akamleta Mwenyezi Mungu akamwamrisha aje pale Maka. Lilikuwa jangwa tu, hakuna mtu hata mmoja anayeishi. Tutaona baada ya hii aya tunayoifasiri sasa hivi, baada ya aya mbili tatu za hii zote zinataja habari ya kujengwa Al-Kaaba na habari zake Nabii Ibrahim. Tutaona kidogo kidogo tunakuja sisi. Sisi hapa tunataja mambo ya mitihani. Kwa hiyo mtihani wa kuhamishwa kwao kwa tabu alizozipata, na mitihani mingi sana, mitihani mingi sana, na mitihani ya kutii amri za Mwenyezi Mungu za kuabudu usiku na mchana, kufunga, kuepukana na makatazo ya Mwenyezi Mungu. Yote hii ni mitihani. Basi yote mitihani aliyofanyiwa Nabii Ibrahim alayhi salam, Nabii Ibrahim kapasi katika ile mitihani. Ndio aya imesema, na hii tumetaja kwa ufupi, maana mitihani mingi sana aliyofanyiwa Nabii Ibrahim. Hatuna wakati wa kutaja kila kitu. Sisi tumetaja hii miwili mitatu, ile kutaja tu kwa ajili aya imetaja habari ya mitihani. Imesema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fa atammahunna, na alipofanyiwa Ibrahim, kumbukeni, na alipofanyiwa mitihani mingi sana Ibrahim akaitimiza. Alipofanyiwa na Mola wake mitihani mingi sana akaitimiza. Na kama katika surati Najm vile vile, nafikiri aya namba 34 au 35 inasema wa Ibrahima alladhi wafa. Unaona? Wa Ibrahima alladhi wafa, na Ibrahim ambaye aliyetimiza mitihani mingi sana aliyofanyiwa na Mwenyezi Mungu. Basi ile mitihani yote ile aliyofanyiwa na Mola wake yote kapasi, yote kapasi. Ndipo akamfanya kuwa kipenzi chake. Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, na Mwenyezi Mungu akamfanya Ibrahim kuwa ni kipenzi chake. Na Ibrahimu ndio yuko daraja ya pili katika madaraja ya manabii, katika zile daraja kubwa sana. Manake kuna manabii watano na usemi manabii sita. Hawa ndio waliowekwa katika daraja kubwa sana huko akhera. Wa kwanza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye ndio yuko daraja top grade kabisa huko akhera, siku ya Kiyama. Daraja ya pili inayofuatia kwa utukufu wa manabii, wa kwanza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ya pili Nabii Ibrahim alayhi salam, na ya tatu Nabii Musa alayhi salam, kisha nafuatia ya nne Nabii Isa alayhi salam, ya tano Nabii Nuh alayhi salam. Manake mitume hii ndio ilipata mitihani mikubwa sana. Halafu na usemi vile vile wa nabii kuna usemi kwa hao watano ndio imethibitika kwa hao manabii watano ndio wako top grade katika vyeo vikubwa kabisa waliotukuzwa sana na Mwenyezi Mungu huko siku ya Kiyama ni hawa watano. Vile vile kuna usemi wanavioni wanasema vile vile Nabii Idris alayhi salam yumo katika kundi hili la manabii waliotukuzwa sana, wenye vyeo vikubwa sana. Wakatoa dalili ya surat aya katika surat Maryam, nafikiri aya namba 55 au 56 imesema kuhusu Nabii Idris, warafa'nahu makanan aliyya, na tukamnyanyua mahali pa juu kabisa. Kwa hiyo dalili ya aya hii vile vile wanavioni wanasema kwamba na Nabii Idris naye kapandishwa cheo kikubwa vile vile, yuko katika kundi la hawa manabii waliotukuzwa sana. Basi kwa hii mitihani yote aliyopasi Nabii Ibrahim alayhi salam, hakufeli hata mtihani mmoja, hata mtihani mmoja aliofanyiwa Nabii Ibrahim hakufeli, ambapo baadhi ya mitume na baadhi ya mitihani walifeli waliofanyiwa mitume wengine, lakini Nabii Ibrahim mitihani yote, ndio hapa nakwambia fa atammahunna, akaitimiza yote. Na katika surati Najm, wa Ibrahim alladhi wafa, na Ibrahimu yeye aliyotimiza mitihani yote. Ndipo Mwenyezi Mungu Kiongozi wa watu wote, kiongozi wa manabii wote waliokuja baada ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Akamfanya Nabii Ibrahim kuwa ni kiongozi wa Waislamu na watu wote ulimwenguni. Ikaendelea aya ikasema, baada ya kusema mwanzo imesema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna, na kumbukeni alipofanyiwa Ibrahim mitihani mingi sana na Mola wake akatimiza. Ikaendelea aya ikasema qala inni ja'iluka linnasi imama. Aya ikaendelea ikasema qala inni ja'iluka linnasi imama, akasema Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Ibrahim kwamba ewe Ibrahim, kwa ile mitihani yangu yote uliyopasi, basi ewe Ibrahim, nakufanya uwe kiongozi wa watu wote watakaokuja baada yako wewe. Inni ja'iluka linnasi imama. Alipoelezwa vile Nabii Ibrahim akafurahi, akamshukuru Mola wake kwa cheo hichi alichompa cha uongozi wa watu wote watakaokuja baada yake. Akasema Nabii Ibrahim qala, kwanza kabla ya kuingia huko, huu uongozi tuutaje wa Nabii Ibrahim. Kabla ya kuendelea na hii aya, maneno ya aya hii, tufikie kwanza ile qala inni ja'iluka imama. Akasema Mwenyezi Mungu kumwambia Nabii Ibrahim kuwa mimi nimekufanya uwe kiongozi wa watu wote baada yako wewe. Sasa uongozi huu wa Nabii Ibrahim ni wa dini ya Mwenyezi Mungu. Kuwa Ibrahim alikuwa ni Muislamu na dini yake ya Kiislamu na vitendo vyake vyote vilikuwa vya Kiislamu. Na baada ya Nabii Ibrahim, mitume wote waliokuja baada ya Nabii Ibrahim wameamrishwa wamfuate dini ya Nabii Ibrahim, wafate tabia yake, dini yake na tabia yake na vitendo vyake. Manabii wote waliokuja baada ya Nabii Ibrahim mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote kina Ismail mtoto wake, Ishaqa, Yaqub, alafu na watoto wa Yakubu vile vile kina Yusuf, manabii wote hao kina Musa, kina Daudi, kina Sulemani, kina Samuel, Dhalkifil, Yusha bin Nun, Zakaria, Yahya, Isa bin Maryam mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote manabii waliokuja baada ya Nabii Ibrahim wote wameamrishwa wamfuate Nabii Ibrahim kwa dini yake na kwa tabia na kwa vitendo vyake. Sasa tutoe baadhi ya dalili ya kuwa Mwenyezi Mungu ameamrisha mitume wake wote wamfuate Nabii Ibrahim. Baadhi ya hiyo amri walioamrishwa, tunatoa dalili aya moja au mbili, kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, thumma auhaina ilaika an ittabi' millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin, kisha tukakufunulia wewe Nabii Muhammad, tukakuamrisha an ittabi' millata Ibrahima, kwamba fuata dini ya Nabii Ibrahim hanifan, aliyekuwa hakumshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote, yani dini iliyokuwa ya usafi kabisa ya Mola wake, dini ya Mwenyezi Mungu, dini ya Kiislamu, dini iliyokuwa tukufu sana. Anittabi' millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin, na alikuwa sio mshirikina.
Na kitu kama hivi, sijui kama hii aya iko 161 na kuendelea mbele, imesema, anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim dinan qiyaman millata Ibrahima hanifan wama kana minal mushrikin. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin. Sema ewe Nabii Muhammad, qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim, hakika mimi kaniongoza Mola wangu katika njia iliyonyooka, dinan qayiman, dini iliyokuwa tukufu sana ya Mwenyezi Mungu, millata Ibrahim, ni dini ya Ibrahim, wama kana minal mushrikin, hakuwa yeye miongoni mwa washirikina. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin. Sema kwamba sala zangu na vitendo vyangu vya dini vyote na uhai wangu na kufa kwangu yote navifanya kwa ajili ya Mola wangu, simshirikishi. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, ni ya Mola wangu ni ya Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote. La sharika lahu, hana mshirika kabisa. La sharika lahu, hana mshirika Mola wangu na kiumbe chochote, la Yesu wala Uzeri wala jua wala mwezi wala nani. Yeye Mwenyezi Mungu, sala na kila kitu ninazozisali na vitendo vyangu vyote vya dini na uhai wangu na kufa kwangu kote ni kwa Mwenyezi Mungu. La sharika lahu, hana mshirika. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni Muislamu wa mwanzo. Hizi zote ni kufuata dini ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Na katika surat Mumtahina imesema aya namba 4 inasema qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim, qad kanat lakum uswatun hasana fi Ibrahim, kwa hakika nyinyi mlikuwa mfano mzuri au kigezo kizuri katika Ibrahim, yani kumfuata Ibrahim. Hapa anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake, anaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake kwamba nyinyi ni watu mlioongoka kabisa katika dini, mfano mzuri kabisa wa Ibrahim. Kwa Ibrahim alishika, hakumshirikisha Mola wake na alikuwa Muislamu, alikuwa Muislamu. Kwa hiyo nyinyi mko katika njia iliyonyooka, ewe Muhammad na umma wako. Mpaka hapa kwa leo inatosha, kwa kujua wakati umetumalizikia. Inshallah natarajia somo hili na tumefaidika na yaliyopita na yatakayokuja inshallah. Mpaka tukutane katika somo linalokuja. Nas'alu Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.